Endelea kusumbuliwa kule Kirinyaga. Kando na hayo ni kwamba mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Hakimu wa mahakama ya Mumias Marcela Amondi akitoa uamuzi huo amesema kwamba upande wa mashtaka haukutoa sababu za kutosha kuishawishi mahakama kumnyima Salasya dhamana. Mbunge huyo ameshtakiwa kwa kosa la kumshambulia na kumjeruhi mwakilishi wadi katika wadi ya Malaha Isongo Peter Walunya.
The accused being released on favorable bond terms, indicating that the life of the accused and that of the complainant.
We've been told that
Mention on 19th,
not convenient.
12th of March.
Convenient.
Your Honor, perhaps will make a request. Kwingineko, askari ambaye anayedaiwa kuwapiga risasi na kuwajeruhi vibaya watu wawili jijini Nakuru kumradhi, mwezi wa Disemba.